Masuala haya ambayo yametukutanisha hapa ni swala la utekelezaji wa mpango kabambe wa jiji la Dar es Salaam na ukwamuaji wa zoezi la urasimishaji ambalo linakwenda kwa kusuasua sana. Na bila shaka tutajadili kwa kina na tutatoka na maazimio ya mikakati ya utekelezaji na uwajibikaji wa kila mmoja wetu katika kutekeleza matakwa ya kisheria ambayo yanamhitaji afanye. Kwa sababu kumekuwa na kutegeana, anafikiri hili ni la huyu, hili ni la huyu, hata mwenye dhamana yake ambaye amepewa kisheria bado hawezi kusimamia anachostahili kufanya. Mpango kabambe wa Dar es Salaam ambao ni wa mwaka 2016 mpaka 2036 umetayarishwa na Wizara ya Ardhi, lakini kwa kushirikiana na mamlaka za upangaji ambazo ni halmashauri zetu katika mkoa wa Dar es Salaam, kwa kutumia mtaalamu mshauri Dodi Mostri Limited ya nchi ya Italy, na pesa ambazo zililipwa na serikali ni dola za Kimarekani 1,870,643. Sasa utapiga hesabu kwa pesa Tanzania ni kiasi gani? Na mpango ule uliidhinishwa tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2020, lakini ukatangazwa pia katika gazeti la serikali namba 466 la tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2020, ukazinduliwa rasmi katika mkoa wa Dar es Salaam kwa mbwembwe nyingi tu tarehe 15 mwezi wa 12 2021, almost mwaka mmoja baada ya mpango kuwa umekamilika. Sasa hilo nalo tutaulizana kwa nini tulichelewa kuzindua mpango wa kwetu wenyewe, lakini ilituchukua almost mwaka mzima kuzindua kwa kitu ambacho serikali imetumia hela nyingi kuandaa mpango ule. Msingi mkuu wa utayarishaji wa mpango kabambe ya miji yetu ambayo iko kisheria ni sehemu ya pili kifungu cha 9 kifungu kidogo cha kwanza mpaka cha 7 katika sheria ya mpango miji namba 8 ya mwaka 2007. Na kwa mujibu wa kifungu hicho, miji yote inapaswa kuwa na mpango kabambe ili kutoa mwongozo wa ukuaji wa mji na kutenga maeneo kwa ajili ya matumizi mbalimbali na kudhibiti uendelezaji holela wa miji yetu. Wote ni mashahidi kwa Dar es Salaam tunao mpango wa kabambe, lakini ujenzi holela bado unaendelea. Sasa lazima tujiulize wapi tunakwama. Tumeuidhinisha wenyewe kwa mbembe, halmashauri zote zilikuwepo, na hapa tutamuona mwasilishaji anatamba kweli kweli na mpango wake mzuri, lakini on ground hakuna kinachoendelea. Awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeelekeza msukumo mkubwa katika uwekezaji kwenye sekta ya viwanda na ujenzi wa miundombinu. Ukamilishaji wa mpango kabambe ni hatua muhimu sana kufikia azma hiyo ya uwekezaji katika matumizi mbalimbali ndani ya miji yetu. Aidha, wizara yangu imekuwa ikisisitiza kila mamlaka za upangaji kuandaa mpango kabambe wa eneo lake, ikiwa ni pamoja na kuandaa mipango kina ili kuenenda na kasi ya utekelezaji wa azma hiyo na kuvutia uwekezaji.
Mkoa huu una mchango mkubwa kwenye uchumi wa taifa, lakini pia changamoto iliyopo ni kwamba pamoja na kuwa na idadi kubwa ya watu na kuwa na mchango mkubwa kwenye uchumi wa taifa, lakini ni asilimia 23.5 tu ya makazi yote ambayo yamerasimishwa yako Dar es Salaam. Pamoja na kuwa na kiwango kikubwa cha makazi yaliyosanifiwa katika mipango kina ya urasimishaji makazi, kiwango cha upimaji wa viwanja katika jiji la Dar es Salaam ni asilimia 20 pekee. Ina maana tunayo asilimia 80 ambayo hatujaifanyia kazi. Jambo hili halileti taswira njema kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Tumeshughulika na migogoro mingi mikubwa katika mkoa wa Dar es Salaam, kimsingi ni kama tunaelekea kuimaliza. Tulikutana na migogoro mikubwa ya Kwasomji, ya Boko, ya Wazo, ya Mbweni Mpiji, Mbondole. Kwa hiyo yote ile tumeishughulikia vizuri, na kila tulichokuwa tukikifanya nilikuwa nikikujulisha na unaniambia huo ndio msimamo wa serikali. Kwa hiyo kama tungekosa sapoti yako, ndio hiyo ingekuwa DC anafanya hivi, mkuu wa mkoa anafanya hivi, waziri anakuja kurekebisha, mlikosea. Lakini nasema migogoro yote tumeishughulikia kama ambavyo ofisi yako inataka.